Na liliitwa kwa njia ya mtandao kutokana na sababu za kimahakama. Kawaida huwa mashauri yanaendeshwa kwa namna mbili kama mnavyofahamu. Kuna namna ya kwanza kimtandao, namna ya pili kwa kufika mahakamani physical niseme, na hiyo inategemea na mazingira kadha wa kadha ambayo sitawachosha nao sasa hivi. Kwa shauri la kwanza kama nilivyosema la katiba ambalo wadaawa Dinali Mbaga na wenzake 51 wanalalamikia taasisi mbili. Taasisi ya kwanza ni Inspekta Jenerali wa Polisi, sio kama mtu, kama taasisi. Jeshi la Polisi linatenda matendo yake yote chini ya mwamvuli wa kisheria, wa kiamri na wa kiutendaji, chini ya mwamvuli wa Inspekta Jenerali wa Polisi. Sasa huyo ni mdaiwa wa kwanza. Mdaiwa wa pili kwa mujibu wa sheria mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa Dinali Mbaga na wenzake 51 katika shauri hilo wanalalamikia kwamba jeshi la polisi limekuwa linakiuka haki zao za kikatiba au niliowataja. Kuna haki mbili za kikatiba, kuna haki ya kuabudu na kuna haki ya kufurahia uhuru ambazo zimejengwa katika ibara ya 15 na 19 ambayo nishatoa taarifa hapo awali. Kwa wanalalamikia kwamba utendaji wa jeshi la polisi umekiuka haki hizo kwa kuwa umewakamata, umewanyanyasa kisheria, hawajawafikisha katika vyombo vyote maalumu vya kisheria ambavyo vinahusika na kutoa adhabu kwa watu ambao wamevunja sheria, na umeingilia kabisa uhuru wao wa kuabudu na wa kuwasiliana na Mungu. Sasa Mungu wao. Kwa hiyo shauri hilo limeitwa leo na tumepanga ratiba. Wenzetu upande wa serikali wanakuja na mapingamizi ya kisheria, wanadai kwamba Dinali Mbaga na wenzake wana tiba mbadala, remedies tunasema kwa kisheria, ni kwamba wanaweza kupata nafuu nyingine za kisheria kwa utaratibu mwingine. Kwa hiyo tutajadili hayo kisheria na mahakama itatoa uamuzi tarehe 29 mwezi wa 8. Hapa katikati imetolewa ratiba ya kubadilishana hoja za kimaandishi ambayo sitawachosha na ratiba hiyo. La msingi ni kwamba uamuzi kuhusu mapingamizi hayo ya serikali, ya upande wa serikali utatoa tarehe 29 mwezi wa 8 majira ya asubuhi. Hilo ni shauri la kwanza ambalo lilifanyika asubuhi ya leo kuanzia saa 3:30. Shauri la pili ambalo tumetoka sasa hivi ni shauri ambalo limefunguliwa na kanisa la Glory of Christ Tanzania Church kama taasisi sasa, likipinga utaratibu uliotumika kulifutia kanisa. Kwa mujibu wa sheria inaitwa Societies Act, sheria ya kusajili jumuiya za kiraia. Msajili wa jumuiya za kiraia ana mamlaka mbalimbali ya kisheria ikiwemo ya kufuta taasisi za kiraia kama yeye anaona zimekiuka sheria, lakini kuna utaratibu umewekwa kutoa notice kabla ya kufuta kanisa. Lakini pia utaratibu mwingine ni kwamba kama haujaridhika na uamuzi wa msajili wa taasisi jumuiya za kiraia, unaruhusiwa kukata rufaa kwa waziri wa mambo ya ndani. Sasa kanisa limechukua hatua hiyo baada ya kupata waraka ambao unasemekana ni waraka wa kulifutia usajili kanisa hilo, ndio litaja la Glory of Christ Tanzania Church almaarufu kanisa la Ufufuo na Uzima. Wamekata rufaa, tumekata rufaa kwa niaba yao kwa waziri wa mambo ya ndani, na wakati tunasubiri rufaa hiyo ifanyiwe kazi na michakato ya rufaa ifanyiwe kazi, wamekuja mahakamani kuomba ipatikane zuio la muda mpaka waziri atakapoweza kumaliza michakato yake. Labda swali linaweza likaja kwamba okay, sasa kwa mfano waziri akishaamua what next, then kuna tayari sheria imeelekeza nini cha kufanya uamuzi unapokuwa nini mchakato wa kisheria umewekwa katika sheria fulani, unapokamilika basi sio mwisho wa dunia, unaweza kwenda tena mahakamani kwa namna nyingine. Ila kwa sasa wanasema kwamba wakati michakato ya rufaa kwa waziri inaendelea, basi haki zao kama kanisa zisisumbuliwe mpaka maamuzi ya waziri atakapokuwa yamefanyiwa kazi na kukamilika kwa mujibu wa sheria. Kwa huku leo tumefika mbele ya Jaji Masabo na tumebadilishana ratiba ya kuleta kiapo kinzani. Sisi tumeleta kiapo na wenzetu wataleta kiapo kinzani, na tutakutana hapa mahakamani tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka huu saa 4:30 asubuhi kwa ajili ya kuendelea na hatua nyingine za usikilizwaji wa shauri hili. Kwa kama kutakuwa na mambo ya ziada tutatoa taarifa, lakini kwa sasa hivi ni hayo tu. Lakini cha msingi ni kwamba kanisa la Glory of Christ Tanzania Church almaarufu kanisa la Ufufuo na Uzima linaendelea mpaka tone la mwisho kupigania haki zake za kufanya shughuli zake za kiibada kwa niaba yake na niaba ya waumini wake katika mahakama na vyombo vingine vya kisheria. Ni hayo tu kwa sasa. Yeah.
Kwa sekunde chache, wakati kesi inaendelea, inamaanisha kwamba huduma za kiimani kwa waumini na ili zuio litadumu pia kwamba
Ndicho tunachoomba sasa, mahakama itaamua. Ndicho tunachoomba kwamba wakati michakato ya kisheria inaendelea, waumini wasikose huduma za kanisa, ya kwamba mambo mengine si hapo tu, lakini in the meantime basi kanisa liruhusiwe kutoa huduma, sababu michakato inaendelea, ni endelevu na huwezi kujua itakamilika kwa lini na kwa utaratibu gani. Ndio concept hasa iliyotuleta mahakamani.
Mwisho mwenendo wa kesi kwa ujumla ukoje?
Kama nilivyosema, tutakutana tena tarehe 12 Agosti na tutasikiliza kesi, mahakama itatoa uamuzi. Kuna utaratibu umewekwa wa kisheria, unapokea uamuzi wa awali,